Mimi nilikuja ikafika saa 10 nikaambiwa huyu mtoto wako picha ndio tunataka tuanze kumtibu. Mimi nikakopa pesa, nimekopa mpaka wamama wa M-Pesa wakanitumia ikafika 14,000. Mimi nikaenda kwa picha, akapigwa picha. Na ile kitu ya ajabu, tuko hapo na yeye, watu wenye wanakaa kwa form pale na wanajisikia wanakula hata githeri, wanaitwa mbele ya huyu, tuko na yeye unconscious. Wanaingia watu watatu kama ndiko na yeye kwa kitanda hapo, wanatibiwa, wanapigwa picha. Mimi wakati ilipigwa picha bado ninakaa naye kutoka saa 11 mpaka saa 4 ya usiku. Hakuna hata daktari amekuja kusoma hata hiyo, hata hajui ni kitu gani inaendelea. Mimi nimekaa hapo, mtoto anaanza kupiga kufungana, sijui ni damu inataka kutoka, na ile madaktari wanaambia ita huyo, ita huyo, na ako tu hapo. Haya, mgonjwa mwenye alikuwa next akakuja akaangaliwa picha yake. Huyo mwenye alikuwa na mgonjwa akamwambia, si uniangalie hata huyu jirani wangu, hata na yeye aridhike. Hawataki kushughulika. Mpaka mtoto anakufa tu kama ndiko na yeye tu hapo. Nishalipa 14,000, hakuna kitu imeendelea. Nimesikia mbaya sana. Mtoto amekufa tu kwa mikono ya daktari na pesa imeenda.
They stop killing innocent people.
Hata sijalea tangu akufe, lakini sasa hivi nimelia nikikumbuka hiyo uchungu mingi sana.